Markazu Sheikh Abubakar bin Salim, na tulikuwa tukisubiri maulidi yapungue, sio yamalizike. Maulidi bado yaendelea, wiki ijayo kuna maulidi kwingine na kwingine, na leo kulikuwa na maulidi, lakini tukaona kwa kuwa tufungue iwe ndio iftitah ya darsa, na tukapendelea kuwe na kitabu maalumu. Baada ya kitabu kwa walimu watazungumza, hata ni kutabaruku, hata ni kwa uchache, ili tupate baraka za walimu na tupate fikra za walimu. Na katika maoni yaliyotolewa na Ustadh Abdurrahman, kwa kuwa kusomeshwe kitabu maalumu kama namna alivyomwambia, kwa darasa ta kitabu maalumu, akaonelea kiweke kitabu cha Bidayatul Hidaya. Bidayatul Hidaya manake ni mwanzo wa uongofu, mwanzo wa kuokoka. Na kitabu hichi kimetungwa na Al-Imam Al-Ghazali, ama kwa wengine Muhammad bin Muhammad bin Muhammad, Al-Imam Hujjatul Islam Zainuddin Abu Hamid At-Tusi Al-Ghazali. Kitabu hichi ambacho kimetungwa na Imamu Ghazali, na ni kitabu kidogo lakini ni kikubwa, kina maana mingi na kina faida nyingi, na hasa kwa wanafunzi ni kizuri sana. Na ndio ambacho kwamba Al-Habib Omar bin Ahmad bin Sbeit alipokwenda ziara yake Hadramuti, basi akawa kila mahali ausiwa na asoma kitabu Bidayatul Hidaya. Na kitabu hichi ndiyo kimoja tulipokwenda kumtembelea Habib Ahmad Mashhur bin Tuha al-Haddad, tukamwambia tutaka tupe jaza ya kitabu tusomeshe katika madrasa. Tulipokuwa pale madrasa Tahdhib na madrasa Zahra lilbanat kule Malindi Shell, akasema hakuna kitabu kikubwa kama Bidayatul Hidaya, kwa hiyo nakupa ijaza usomeshe Bidayatul Hidaya. Kwa tukapata ijaza ya kitabu kama hichi Bidayatul Hidaya. Na sisi kule Mambrui watu wakisoma, tukiwa fasu sabe tukisoma Minhajul Abidin, wapia tusoma na Bidayatul Hidaya. Na kitabu hichi alitunga ni Al-Imam Al-Ghazali. Imam Ghazali ni mwanachuoni mkubwa sana, na aliishi muda mchache, aliishi miaka 55. Alizaliwa 450 akafa 505. Kizungu alizaliwa mwaka 1058 na akafa 1111, yani 4441, make moja moja nne, 1111. Hiyo ndio tarehe yake. Na Imamu Ghazali ni katika imamu mkubwa anayezingatiwa, mwenye elimu, mwenye uchaji Mungu, mwenye uwalii. Na yeye ni katika wale almujaddid. Almujaddid ni kila baada ya miaka 100 hutokea mmoja aitwa mujaddid. Nini maana mujaddid? Mujaddid ni maana mwenye kufanya upia. Mujaddid ni mtu ambaye kwamba mwenye kufanya upia, kurenew. Na ni wengi, na kila 100 hutoka mujaddidi mmoja. Kuna kina Imamu Shafi, Omar bin Abdul Aziz, Imamu Suyuti, Imamu Ghazali, Al-Habib Abdullah bin Ali Haddad na wengine. Kila 100 wako na mujaddidi mmoja. Yani huyo ndio mwanachuoni mkubwa sana. Na Imamu Ghazali alizaliwa Tus mwaka wa 450. Yani hono ndio mji ambao kwamba alozaliwa, na alisoma sana kwa Imamu al-Haramain Mpaka akawa ni mwenye kuangaliwa katika wakati wake, na akakaa katika kusoma katika uhai wake na kutunga. Na baada ya kufa Imam shekhe lake, yeye ndio aliketi katika mahali pa mfalme, na akawa na madrasa yake ikiitwa Madrasatu Nidhamia, na alisomesha muda mingi, akawata akaenda kahiji, kisha akarudi Tus. Tus ni sehemu za Dimishk, Suria, na akakaa miaka 10 akatunga vitabu vingi sana, na miongoni mwao alivyotunga ni Ihya na vinginevyo. Ihya ndio kitabu kikubwa sana ambao kwamba alichotunga Imamu Al-Ghazali, na vitabu vinginevyo viko ambavyo amevitunga. Kuna kitabu Ayuhal Walad, kuna kitabu Munqidh, na kuna vitabu kadhaa ambao kwamba ametunga. Kunao kitabu kimoja kikubwa kimekusanywa vitabu vya Imamu Ghazali bila Yahya. Yahya ni mbali, na wazungu wenyewe walimkubali wakasema Profesa Ghazali, yani Profesa Ghazali. Na ni mtu ambaye kwamba alikuwa akisoma nafsi na akijua namna gani ya kuiongoza ile nafsi, na ndio Al-Habib Abdullah Al-Haddad akaathirika naye. Na kama alivyosema, kwa kuwa ni mtu ambaye ametunga vitabu vingi, kuna Al-Basit, kuna Al-Wasit, zote hizo ni katika vitabu ambavyo kwamba alivyotunga. Kuna Al-Wajiz, kuna Al-Khulasa, yaani vitabu vikubwa yeye akazifanya ni vidogo. Na Imam Ghazali alikuwa na ndugu yake ambayo akiitwa Ahmad bin Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Ghazali. Yani Imam Ghazali ni Muhammad tatu, yeye aitwa Muhammad na babake aitwa Muhammad na babu yake aitwa Muhammad. Kwa hii ni kutaja ile tarehe yake. Na kabla ya kwanza bidaya, alipokuwa Imam Ghazali waswalisha, ikawa ndugu yake Ahmad hamfuati. Akiswalisha Imam Ghazali, Ahmad huswali kando. Imam Ghazali akasikia dhiki sana, kwa nini ndugu yangu hanifuati? Maana Ghazali ni mtu ambaye kwamba ni mwenye, Imam Ghazali ni mtu mwenye kufuma nguo ndo Al-Ghazali. Na Ghazali basi ni paa, yani yeye ni Ghazali. Kwa ndugu yake maana ni Al-Ghazali, Al-Ghazali maana Ghazala. Ghazala wapi? Qaryatun min qura Tusi, ni katika vitongoji wa Tusi, katika upande wa Nisabur, ndio Ghazali. Yeye ni Imamu Al-Ghazali, kwa sababu maimamu wengi unasibishwa na mji, yatoka na mji Ghazala akaitwa Ghazali. Kama Al-Jilani, Abdul Qadir Jilani ni kijiji, Kilani ni kijiji, Bukhari ni mji, Baihaq ni mji, Turmudhi ni mji, Nasai, yote ni majina ya mji hayo. Kwa ndugu yake akawa hamfuati kuswalisha. Imam Ghazali akaenda akamshtakia mamake, asema kwa nini ndugu yangu hanifuati nikiswalisha? Mama akamwita Ahmad, akamwambia ndugu yako aswalisha, mbona umfuati? Akamwambia siwezi kumfuata, ndani ya moyo wake kuna uchafu, nitamfuata vipi mimi? Imam Ghazali akashuka sana, ndani yake moyo wake kuna uchafu. Uchafu gani? Ikabidi amuulize ndugu yake ni uchafu gani? Akamwambia unao uchafu. Sasa tafanyaje kusafisha? Akamwambia nenda kwa shekhe fulani, mimi siwezi kusafisha.
Shekhe fulani atasafisha uchafu wa moyo wako. Imam Ghazali akatoka kenda mpaka shekhe, akamwambia nimekuja kusoma. Imam Ghazali ameingia madrasa chuoni, amevaa nguo zake nyeupe. Unajua tena ukiingia madrasa siku ya kwanza utavaa nguo mpya na pasi, kofia mzuri. Siku nyingine utakuwa utavaa matambara, lakini siku ya kwanza nguo mpya nyeupe. Yule shekhe akamwambia, kabla hujasoma, mimi na kizizi cha ng'ombe na mtungaji leo hakuja, kwa hiyo nataka kusafishiwa kile kizizi. Ha? Nataka kusafishiwa kizizi cha ng'ombe, umesikia? Toka Imam Ghazali ng'ombe na kizizi kiko huko. Akamwambia nataka usafishe. Mtoto mgeni akuja kusoma usafishe kizizi cha ng'ombe. Imam Ghazali akamwambia sawa, lakini mpaka ni wacha nichukue fagio nifagie. Kamba la, hakuna kuchukua fagio. Nitafanyaje? Akamba fagio ni mkono wako, hiyo mkono wako teka choo tena kwamba baharini. Basi katika ndoo ama daba ama kibamba. Akaambia hakuna ndoo, hakuna kibaba. Ndoo na kibaba ni kanzu yako hii. Tukua choo cha ng'ombe ukitie kwenye kanzu, kisha alafu ndo kamwage baharini. Imam Ghazali hakushindana, akaanza kusafisha kizizi kizima. Atukua choo atia kwenye kanzu nyeupe, ambaye atakuvaa kanzu usivue hiyo kanzu yako, tia tupa tupa baharini mpaka akamaliza kizizi kawa safi kabisa. Alipomaliza akamwambia haya, ruhusa, ushasoma, nenda kajieleze masomo. Ushamaliza kusoma kwangu, kazi shamaliza mimi. Basi Imam Ghazali akarudi. Angalia wewe mwanafunzi anavyokutumikia choo cha ng'ombe. Wewe mwalimu akwambia ondosha majiwe tu, akikutuma utanungunika, mtuma mimi tu. Kumbe ule mwalimu akikutuma ndio akupenda, kama hakutumi ndio hakupendi. Lakini yeye akaenda kasafisha, akaambia basi. Akirudi Imam Ghazali akaingia kwenye kibla, aliposwalisha Ahmad akamfuata. Poswala akamwambia uko tayari ushasafishika moyo. Ni kitu gani ambacho kwamba kilikuwa nacho uchafu katika moyo wa Imam Ghazali? Labda alikuwa kama kuna ujbi kidogo, kama kuna kujisikia sikia, kujiona kidogo ile binadamu. Lakini sasa alipokuwa kuweza kuondosha kile choo, basi akamwambia sasa wewe moyo wako ushakuwa safi, na sasa akasome. Na ndio akaenda akasoma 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 mpaka akawa mwanachuoni. Kwa hivyo leo tumetabaruku kwa uchache kumeleza Imamu Ghazali ambao kama ni Abu Hamid Muhammad bin Muhammad al-Ghazali at-Tusi. Kwa inshallah kitabu kitaendelea, kitaanza hapa hapa, kala Sheikh al-Imam al-Alim al-Allama. Amesema Sheikh imamu mwanachuoni tena al-Allama, mubalagha. Kuna mubalagha ya shide na kuna mubalagha ya te. Al-Allama maana mwanachuoni sana. Ukisikia mtu allama basi ujue ni tena Hujjatul Islam wa Barakatul Anam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad Ghazali At-Tusi qaddasallahu ruhahu wa nawwara dharihahu. Mungu atakase roho yake na anawirishe kaburi lake. Mwenyezi Mungu qaddasallahu ruhahu wa nawwara dharihahu. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Anta alaihim ghair.